Aliyebaki kwenu ni Yesu Kristo. Huyo ndiye mshikilieni, huyo ndiye mwekeni tumaini, huyu ndiye aliruhusu. Pamoja na madaktari, Profesa Nyagori amesimulia vizuri, juhudi zote zilifanyika, lakini bado akaruhusu Marko alale usingizi wa mauti. Namleta Yesu katika familia ambaye ndiyo tumaini lenu lililobaki. Namleta Yesu anayewaondoa hofu watu waliokosa tumaini kwa sababu ya kuona wapendwa wao wamelala. Ukianza na lile fungu la 13, ndugu, msihuzunike kama watu wasio na matumaini. Mchungaji Paulo yule yule anaendelea kutoa mashauri kwetu waombolezaji katika msiba huu mchungu na mzito mno wa mpendwa wetu Marko aliyelala usingizi wa mauti. La Mungu linasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataazimishwa katika mwili wangu. Ikiwa kwa maisha haya mafupi aliyonipatia kuyaishi kwayo Kristo ataazimishwa, au ikiwa kwa mauti yangu, mauti ambayo ingeweza kunipata wakati wowote, dakika yoyote na saa yoyote, mauti ambayo yaweza kuja kwa magonjwa, mauti ambayo yaweza kuja kwa ajali, kwenye gari, kwenye ndege, kwenye maji, mahali popote. Paulo anasema Kristo ataazimishwa. Kwa maana kwangu mimi, Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda Kalvari. Aliandaliwa kuja kuomba tunaposimama. Yesu asifiwe. Wapendwa, kutano hili namleta Yesu ambaye ndiye tumaini letu lililobaki. Huyo ndiye namleta katika kutano hili. Hatuna majibu ya kibinadamu kwa nini wakati huu ameruhusu. Tumaini la kutano hili liko wapi? Tumaini la kutano hili liko katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na lile fungu la 33.
Lakini pia ni moja ya watu ambao huwa tunashauriana naye katika mambo mbalimbali na kutushirikisha kwenye shughuli mbalimbali za serikali. Tunamshukuru sana, amekuwa pamoja na sisi tokea hili jambo limetokea, lakini pia alikuwa ni mtu wa karibu sana na ndugu yetu Michael. Tunashukuru na viongozi wengine ambao wameendelea kuwa pamoja nasi, lakini ameongoza timu ya viongozi wengi wa kiserikali ambao alikuwa akiwashirikisha kuja kututia faraja sisi. Mungu ambariki.